Yes, katika vile vitu vyote ambavyo vinakuwa vya muhimu sana kuweza kuvifuatilia kupitia Bona TV, mimi nahakikisha kwamba kitu ambacho kinaitwa Bona Story kinakuwa hakikupiti siku zote, sababu ni sehemu pekee ambayo unaweza kuhakikisha kwamba unapata zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi basi, mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story, ambaye nabeba jukumu la kukuletea zile zote ambazo zinakuwa ni kubwa sana. E bana, sekeseke ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii takriban leo ni siku ya nne, linamhusisha mwanadada Tanasha pamoja na DiamondPlatnumz. E bana, kama tunavyofahamu kwamba wawili hawa hawapo kwenye situation nzuri, I mean kwamba hawako sawa, kitu ambacho kimepelekea Tanasha pia kuwa block baadhi ya watu ama watu ambao wanaunda timu ya WCB, ukizungumzia Esma, ukimzungumzia Diamond mwenyewe, lakini pia hata Mbosso pia naye leo watu wameona pia ameblokiwa. Kitu pekee ambacho kimekuwa kinaleta maswali makubwa sana kwa mashabiki wa mziki kibongobongo. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kama tunavyofahamu bana, DiamondPlatnumz yuko Marekani kwa ajili ya show zake ambazo za kuzidi kusababisha mziki wa bongo kwenda mbele zaidi. Siku ya jana kupitia akaunti ya Instagram, WemaSepetu, tunamzungumzia Tanzania Sweetheart, Miss Tanzania 2006, aliposti picha kwenye akaunti yake, lakini pia kilichofuata kwenye uwanja wa comment alikuja DJ wa WCB, official DJ wa DiamondPlatnumz, nazungumzia RJ ROMMY JONES, na kucomment kwenye page ya WemaSepetu na kuandika kitu hiki hapa: njoo Los Angeles dadangu. Yani kwamba anamwambia Wema atoke Bongo aende huko Marekani ambapo yuko Diamond, ambapo yupo na Romy. Kitu ambacho watu tena wakaanza kujiongeza sifuri zao mbele kwamba Romy anamuita Wema, hey, Diamond itakuwa kamtumwa, vitu kama hivyo, kwa sababu ukizingatia sasa hivi sekeseke linaloendelea linalomhusisha Diamond pamoja na Tanasha. E bana, we kama mdau wa muziki, shabiki wa Diamond, shabiki wa Tanasha, Wema, unadhani kuna nini katika hiki ambacho kinaendelea? Kuna watu wengi wanaamini kwamba hiki ni kiki, lakini pia kuna wengine wanaamini kwamba mapenzi yameshavunjika. Una kipi cha kumshauri Diamond? Una kipi cha kumshauri Tanasha? Au una lolote tu la kuongea kuhusiana na mtanange mzima na hili jambo ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii? Comment yako ni ya muhimu sana, dropisha basi hapo chini ili baadaye mimi niweze kupita nayo moja kwa moja. Bila kusahau, mimi naitwa Saleh Classic Mr Story, ambaye nahakikisha kukuletea zile story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ndio hii hapo tayari nimeshakuwekea, basi na wewe fanya hivyo. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sports.